Ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee Nabii Muhammadin alayhi salatu wassalam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, leo kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa taala tutakumbushana kuhusiana na kipengele cha haqu zawju ala almar'a, haqu zawju ala almar'ati, mwanamke, haki ya mwanamume juu ya mke wake. Mwanamke yatakiwa afanye nini kwa mme wake? Baadhi ya wanawake Allah tabaraka wa taala waongoze, yupo katika ndoa lakini hajui haki za mume. Ameolewa lakini kabla ya ndoa hakupata mtu wa kumfundisha. Ndoa zile za haraka haraka zile. Yatakiwa mwanamke afundishwe, ajue kwamba huko unapokwenda huko kuna 1, 2, 3. Utaweza? Kama huwezi, usidhulumu na usifanye kitu ambacho hauwezi. Jifundishe. Umeshaelewa, ndio olewa. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ndani ya Qur'ani katika surati Nisa katika aya ya 34 kwamba ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu bihi ba'dhum 'ala ba'd. Ar-rijal, wanamume, qawwamuna 'ala an-nisa, ndio wasimamizi wa wanawake. Mwanamume ndio kila kitu katika nyumba. Mwanamume ndio mwenye sauti ndani ya nyumba. Lakini baadhi ya sehemu aya inapinduliwa, an-nisau qawwamati ala rijal, kwamba wanawake sasa ndio wasimamizi wa wanamume. Wanawake ndio wasemaji. Mwanamke akiamua kitu ndio kinafanyika. Mwanamke kama hataki hakuna la kutendeka. Mwanamke akisema mume hana kauli tena. Allahu akbar. Lakini katika upande wa sheria ndugu zangu katika imani, ni kwamba mwanamke yupo chini. Na we mwanamke muolewaji, Allah Allah nakuhusia usiwe na sauti mbele ya mme wako. Tahadhari sana. Mwanamke huyo ndio pepo yako, nani mume, mme wako ndio pepo yako na ndio moto wako. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuwa makini sana, kuwa makini mwanamke wa Kiislamu. Unamsimamia mme wako. Mume anasema na wewe unasema, ndio adabu hiyo. Ndivyo ulivyofundishwa. Unashindwa kuwa na subra, umsubiri mume amalize. Akishamaliza ndio akupe ruhusa na wewe uongee, ndio mafunzo. Mume anasema na mke anasema, maneno yanaingiliana hivi. Huyu amsikie huyu wala huyu amsikilize yule. Kweli tutafika. Mwanamke unaitwa na mme wako, antolee fujo. Subhanallah.
Mwanamke unamwambia mume wako kwamba tena ulishanizoea we, ulishanizoea. La ilaha illa Allah. Kama hutaki kuzoelewa na mume, unataka nani akuzoee? Nilishakwambia baba fulani unikome, unikome, mimi sitaki, nikome, nikome. Haya maneno unamwambia mume au unamwambia hawara? La ilaha illa Allah. Allahu akbar. Mambo ya kusikitisha ndugu zangu katika imani. Subhanallah. Mume ametoka sokoni, toka kuemea na kuja na mzigo, mwanamke wala hajali, yuko na wenzake wanasukana, wala hasimami. Mume anaingia, anapiga hodi, anatoa salamu, ni kuitikia wa alaikum salam, anapita na mzigo, wala hainuki mwanamke, wala ile kusema karibu mme wangu hamna. Mapenzi yako wapi ndugu zangu katika imani? Ule wakati wa uchumba, shamra shamra, watu wana jazba, miili ina joto, yale mahaba yako wapi? Kwa namwambia mwanamke kwamba yani siwezi nikapata usingizi bila kusikia sauti yako, na hamu nikuone. Ndio umeshamuona, ndio unaye nyumba moja, yupo kitandani, yale mahaba yako wapi? Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, kwa kweli ni mambo ya kusikitisha sana, mwanamke kutojua haki ya mume. Subhanallah. Inafikia baadhi ya wanamume wanatembea barabarani, wanaenda wanaongea wenyewe, utafikiri ni mwehu, kwa sababu ya vitimbi, vituko anavyovipata nyumbani. Kijana mdogo ameoa, watu wameshaanza kuwa na mvi, mvi. Yashibu lfata, anaanza kutoka mvi kwa sababu ya mateso. Anawaza sana, kazini wanamsumbua na nyumbani ndio usiseme. Kweli wakina mama, wanawake, muokopeni Allah tabaraka wa taala, acheni tabia chafu kama hizo. Haki ya mume, unajua kwamba hii hodi ni mume wangu ndio anabisha hodi. Kazi ambazo ulikuwa unafanya simamisha, kampokee mume, mkumbatie mme wako, mkumbatie mume. Ametoka msikitini, ametoka kazini, ametoka safari, mkumbatie mume. Una uwezo kumkisi, mkisi mme wako. We mwanamke una nguvu, mbebe mme wako kitandani, mbebe, mnyanyue hadi kwenye kiti. Hamjifunzi kutoka kwa wenzenu namna anavyofanya vimada. Kimada anapompata mume wa mtu inakuwa ni mtihani. Mume hafurukuti, anafanyiwa mambo ambayo mke wa ndani wa halali ndio ana haki ya kuyafanya, lakini hayapati kwa mke wake wa halali. We mwanamke, hata siku moja hujawahi kumvua soksi mme wako, hujawahi kumvua viatu mme wako, hujawahi kuvua hata kofia ya mume wako, au mume amevaa kiremba hujawahi kukivua, mume amevaa miwani hujawahi kuivua, mume amevaa saa hujawahi kuvua saa ya mume wako ukaiweka mezani. Ulishawahi kumkata kucha mume wako? Allahu akbar. Ulishawahi labda mume wako ana ndevu kumpaka mafuta kwenye ndevu na kuziweka katika hali nzuri? Ulishawahi kumlisha mume wako? Ulishawahi kumuogesha mume wako? Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, wakina mama, yatakiwa muamke. Haya ni mambo yenu ambayo mnatakiwa muwafanyie waume zenu, yasifanywe na watu ambao si halali.
Ndugu zangu katika imani, heshima ambayo wanamume wamepewa na Allah tabaraka wa taala ni kubwa. Arrijalu qawwamuna ala min alulu ala nisai, wanamume wana daraja kubwa sana, yatakiwa ndio wasimamizi wa hali ya juu upande wa wanawake. Kwa hiyo yatakiwa mwanamke ajue haki za mume. Baada ya ndoa, umekubali kumwoa fulani binti fulani, ndio nimekubali, ndoa imemalizika, mpo ndani, mpo ndani. Mwanamke, muulize mume wako, mume wangu, naomba ufanye subra kidogo, nilikuwa naombi mume wangu, mimi ni mgeni kwako, ndio mara ya kwanza tunakaa faragha. Kuna baadhi ya ndoa kwa kweli ni mtihani, yani hazina ladha, hazina ladha. Yani mwanamume anamuoa mwanamke ameshamzalisha watoto 9, watoto 9. Yani kila mtu anamjua mwenzake namna alivyo. Kuna raha gani ya ndoa? Yani kila mmoja anamjua mwenzake, hakuna siri ambayo huyu haijui kwa huyu. Mwili wa mke mume anaujua 100% na mume anajua mwili wa mke 100%. Kama mtu ana kovu mwenzake anajua. Kama huyu ana tabia kukojoa kitandani mwenzake anajua. Raha ya ndoa, yani muoane kabla mjaonjana. Kila mmoja anakuwa na hamu ya mwenzake. Sio uchumba miaka 3, miaka 4, unaenda unamchukua mtoto wa mtu, mnatoka mnaenda bichi, unamrudisha saa 5 usiku, 6 usiku. Subhanallah. Mmeshajuana kila kitu, ndio ndoa inafuata. Yaani haina raha yoyote. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ummu Salama radhiallahu anha, hadithi ambayo kapokea al-Imamu At-Tirmidhi rahimahullahu katika sahihi yake, anasema ya kwamba ayyuma mra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalatil janna, mwanamke yeyote atakayekufa mumewe, mwanamke yeyote ambaye atakayekufa mumewe akiwa na radhi naye, mwanamke kafa, lakini mume alikuwa anampenda sana mke wake, mke alikuwa anamheshimu sana mume wake. Yaani mwanamke anafariki mume hana kinyongo, ni sababu ya mwanamke kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Nini? Kule kutekeleza haki. Angalia namna alivyokuwa akiishi Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na Bi Khadija radhiallahu anha. Kwa maisha ya ajabu, maisha matamu, maisha mazuri. Bi Khadija radhiallahu anha anapigiwa mfano namna alivyokuwa akimlea, akimuenzi, akimuheshimu, akimtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi Khadija ameshafariki muda mrefu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amehamia Madina. Mama Aisha radhiallahu anha anasema ya kwamba mara kwa mara Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamtaja sana Bi Khadija sana sana, mpaka mwanamke mpaka anaona wivu. Mama Aisha radhiallahu anha anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kwa nini unamtaja sana huyo mzee? Allah ameshakubadilishia mtu ambaye ni bora kuliko huyo mzee.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Mama Aisha, nani ambaye ni bora kuliko Bi Khadija? Anasema mimi hapa ya Rasulullah. Yule umemuoa kwanza ni mzee, mtu mzima, mimi umenioa ningali bikra, tena mtoto mdogo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Mama Aisha radhiallahu anha ya kwamba ma mithlu Khadija, sioni mfano wa Bi Khadija, sioni. Allah subhanahu wa ta'ala hajanibadilishia mwanamke ambaye ni bora kumzidi Bi Khadija. Allahu akbar. Kwa sababu gani? Bi Khadija alikuwa anatekeleza haki za mume, haki za mume. Na ndio maana ikiwa upo na mke, mke wako anakutekelezea kila kitu na hakuna daawa, yani hakuna sababu zinazopelekea wewe kuongeza mke wa pili, tosheka na mke wako. Mke ni mzima kiafya, anakupikia, anakufulia, anakutandikia, nyumba iko nzuri, watoto wapo katika hali nzuri, wageni wakija na waheshimu, wanawaandalia chakula, anafanya nini, unapata heshima kwa sababu ya mke wako. Ishi na mke wako. Zama tulizonazo imekuwa ni fashion mtu kuwa na mke wa pili, mke wa tatu. Mwanamume anaongeza mke kwa sababu ya kumkomoa mwanamke. Tena namwambia wazi, wewe subiri na huyo ujeuri wako utaisha tu, ngoja nitaongeza mke. Na mwanamke akisikia hivyo anamwambia mume, akiongeza, kwani wewe ndio wa kwanza? Yaani maneno ya kifedhuli ndio mwanamke anamjibu mume wake. Mume ana nguo chafu, anampelekea mke wake mkubwa nguo hizo hapo. Asema, nani atafua? Mpelekee huyo ambaye umeoa, si ndio umeona ni bora? Tatizo liko wapi? Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo mwanamke atakayekufa hali ya kuwa mume yupo radhi naye ni sababu ya kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wakina mama, kuweni makini, kuweni makini. Hizi ni fursa ambazo zinatolewa na Allah tabaraka wa taala, usipoteze hiyo fursa. Vile vile katika hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu arda, kaipokea Imamu Tirmidhi katika Sunani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'at an tasjuda li zawjiha. Laiti mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ningelipewa amri na Allah tabaraka wa taala ya kumwambia mwanadamu amsujudie mwanadamu mwenzake, ningelimwamrisha mwanamke amsujudie mume wake kutokana na haki ya mume. Allahu akbar. Yani mwanamke anasujudu mbele ya mume wake kwa sababu ya haki. Lakini hilo alikuwepo, haki zikabaki vile vile. Si hivyo tu ndugu zangu katika imani, angalia hadithi ya Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu arda, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Tirmidhi katika Sunan, ya kwamba la tuudhi mraatu zawjaha fi dunya illa qalat zawjatuhu min alhur alain la tuudhi qatalaki llah fa innama huwa indaka dakhilun yushak an yufariqaki ilaina. Allahu akbar, Allahu akbar. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, mwanamke hapa duniani, mwanamke wa duniani akimuudhi mume wake hapa duniani, huyu mwanamume huyu wake zake mahuru laini huko akhera, huko peponi, wanasema la tuudhi qatalakillah, wewe mwanamke wa duniani, we acha kumuudhi mme wetu, Allah kulani wewe. Huyo mwanamume huyo kwako yupo kwa muda tu, baada ya muda mtaachana, atakuja kwetu huku. Allahu akbar, Allahu akbar.
Angalia daraja ya mwanamume, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo mwanamke upo katika ndoa, fahamu ya kwamba upo katika neema. Kuna baadhi ya wanawake Allah tabaraka wa taala waongoze, akiwa katika ndoa anaona nimeshatoa mkosi, subhanallah. Anaanza visa, hata akiachika anaona raha, nilishagaolewa. Subhanallah. Ndio malengo hayo. Malengo ya kuoana yatakiwa watu wazikane, watu wazikane. Sio eti nilishagatoa mkosi mambo yamekwisha. Allahu akbar. Sasa wewe upo katika ndoa, mshukuru Allah. Kuna watu ambao wanakushinda ukubwa, hawajaolewa hadi sasa, hawajaolewa tena. Wengine wanafanya madhambi, wanafanya madhambi ili wapate wanaume. Wallahi mwanamke anaanza akakaja, Sheikh, wallahi yani mimi sipati hata mwanamume wa kunisimamisha, hata yule wa kunisalimia, dada haujambo, sipati, sijui na mkosi gani. Lakini wewe umeolewa bila dawa, mshukuru Allah sana sana. Wengine wanafanya makubwa makubwa. Mmoja ananisimulia, yani ameenda kwa mganga ili tu apate mchumba, apate mchumba mtu. Mganga akamwambia aende saa 6 usiku, akamchukua wakaenda hadi njia panda, njia panda. Mwanamke akavua nguo kabaki uchi, mganga anamuogesha yule mwanamke. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe hukufanya yote hayo, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, mwanamke upo ndani ya ndoa, usichezee ndoa yako. Jitahidi usichezee ndoa yako, upo katika neema. Kuna watu wanamuomba Allah usiku na mchana wapate ndoa. Angalia wanawake wenzako namna wanavyohangaika, machangudoa, watu wanakuwa ni wamalaya. Mwanamke wa heshima anajiuza, ukiangalia namna alivyo ni mzuri kukushinda, lakini anajiuza. Sasa wewe usichezei hiyo fursa uliyokuwa nayo, upo katika neema, ilinde neema yako. Wanawake ni wachache, nani wanamume ni wachache, wanawake mko wengi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awajalie wakina mama watekeleze haki za waume zao ipasavyo. Allah subhanahu wa ta'ala wasamehe wakina mama madhambi yao. Allah tabaraka wa taala waonyeshe haki waifuate na waonyeshe batili waiache. Kwa haya machache tutaishia hapa ndugu zangu katika imani na kusema subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.